Tarehe 12 mwezi huu una umuhimu sana hapa nchini katika sekta ya elimu, maanake ni mwezi ambao unaendelea kuandalia wanafunzi wa kidato cha nne mtihani wao wa kitaifa wa KCSE na unaendelea kote nchini. Lakini kando na hawa ambao wako katika shule za upili, vilevile kumekuwa na matukio katika vyuo vikuu ambapo kumekuwa na vuta ni kuvute ikijitokeza, ambayo ni taarifa yetu kuu, kati ya bunge kuhusu elimu na mikutano na UASU, ambapo kujadili mgomo wa wahadhiri ambao unaendelea hapa nchini. Kwa hilo kwa ukamilifu sasa tuungane na David Muthoka akiwa bungeni aweze kutufahamisha zaidi. David, huku wale wa kidato cha nne wakiendelea vizuri pale katika vyuo vikuu, kuna matatizo kidogo, mgomo umefikia wapi? Kuna maafikiano? Karibu David.
Na ni wazi kuwa mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu ambao sasa umedumu kwa wiki kadhaa utazidi kuwepo na kulemaza masomo katika vyuo vikuu, na hii ni baada ya mkutano uliopangwa na kamati ya elimu ya Bunge la Kitaifa, na ambapo wahadhiri chini ya muungano wa UASU pamoja na manaibu chansela walikuwa wamealikwa kukosa kuzaa matunda. Na hii ni baada ya manaibu machansela wa vyuo vikuu kukosa kutoa ushahidi kuwa serikali inapanga kutoa shilingi bilioni 4.3 kama mishahara kwa naibu machansela ili waweze kusitisha mgomo wao. Na hivyo basi tumeona mkutano huo uliofaa kuanza saa 4 kamili ukianza mwendo wa saa 4 na dakika 10 na kukamilika dakika chache baadaye, baada ya wale wabunge wanaoketi kwenye kamati hiyo kuuliza maswali na kugundua kwamba manaibu machansela hawana ushahidi tosha kuwa serikali inapania kutoa shilingi bilioni 4.3. Na sasa tumeona yule mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni mbunge wa Tinderet Julius Melly akiweza kuwarudisha wale manaibu chansela na kuwataka warejee na ushahidi, lakini pia wale wabunge wanahisi kwamba manaibu machansela hawana ushahidi huo, na sasa wamependekeza, na ni pendekezo ambalo bila shaka limepitishwa na yule mwenyekiti, kwamba wizara tatu husika ziweze kufika mbele ya kamati hiyo na kueleza kinaga ubaga iwapo serikali itajitolea na imepania kutoa shilingi bilioni 4.3 kwa wale wahadhiri kuweza kusitisha mgomo wao. Na hivyo basi juma lijalo, siku ya Jumanne, tunatarajia kuona zile wizara tatu husika ambazo sasa zimealikwa zikifika mbele ya kamati hiyo na kueleza iwapo kuna ule ama ile taarifa rasmi kwamba serikali itatoa pesa kwa wahadhiri, na ni wizara za elimu, wizara ya fedha pamoja na wizara ya leba. Hivyo basi hii ina maana kwa juma lingine tunatarajia kuona mgomo huo ukiendelea na ukizidi kuathiri sio tu masomo bali pia mitihani ambayo hufanyika mwishoni mwa mihula pamoja pia na hafla pia za kuhitimu za wengi na maelfu ya wale wanafunzi wa vyuo vikuu katika vyuo vikuu vya umma humu nchini.
Asante sana David Muthoka, na bila shaka mtazamaji wangu hilo atakuwa analigusia kwa kina zaidi katika taarifa zetu za baadaye.